Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta na kukutana vizuri mtu kwa mtandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mdada mmoja hivi, kikweli kwa jina sijampata, lakini watu wengi wameweza kufurahishwa na kile kitu ambacho ameweza kukitoa. Ametoa ushauri mzito kweli kweli, na akimshauri Zuchu, akimuonya Zuchu kwamba wewe mwenyewe ndio uliyataka, yani unakuwaje na urafiki na mwanamke kama GIGY Money, lakini pia ni kwa nini wewe unasubutu kwenda kutembea na mtu ambaye ni bosi wako? Mwisho wa siku ni kujikomaza tu, unakuwa na msongo wa mawazo. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Kitendo cha kutembea na Diamond ni kujikomaza na kujikuta unapata maumivu makali sana ya mapenzi, kwa sababu mwanaume kama Diamond ni mtu ambaye toka mwanzo miaka yote huko ya nyuma anafahamika kwamba huyu ni mwanaume ambaye ni mtu wa wanawake sana, anabadilisha wanawake kama nguo. Kwa hiyo wewe unajikuta unapata shida, utakuja kuumia bure, utakuja kuumia tu, utakuja ufe na kijiba cha roho, utakuja uteseke bure kwa sababu ya kutaka sifa ya kwamba mimi natembea na bosi. Alafu pia wewe na ushikaji na GIGY Money wa nini? Mwanamke mwenyewe ndo tabia zake zile za ajabu ajabu, afu eti wewe unajipendekeza eti ni mshikaji wako. Tumsikize kwanza huyo dada, mimi nisiongee sana. Mimi nitakuja kuletea kwako tu ni maoni ya watu wamejaribu kumsupport huyo dada kusema kwamba kweli umeongea point, umeongea kwa hisia sana. Ni ujumbe mzuri umeweza kutoa na wamemkubali sana kwamba hisia Zuchu inabidi abadilike, kama atamsikize huyo dada inabidi abadilike. Lakini ndio hiyo sasa, kashapenda, anabadilikaje kwa mfano? Yaani amwache mwanaume wake ambaye ni Diamond anayempenda, alafu eti aende kwa nani kwa mfano? Kwa hiyo Zuchu, hapo mtaongea sana, lakini kubadilika itakuwa ni kipengele. Tumsikize kwanza udada, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya huyo dada kuwa ametoa ushauri kwenda kwa mwanadada Zuchu kwamba inabidi ajiheshimu.
Na ukukuta mwaya wewe wakupigania mume na GIGY Money kweli, ule mchafukaoge. Yaani GIGY Money wa kujigamba kuwa Diamond ana picha zake za utupu ambazo wewe huzijua la yeye hazijui. Kweli GIGY Money wewe wakuchambana na GIGY Money kweli? Wewe kwanza nilikuwa nashtuka wewe na GIGY Money mko maswaiba mpaka mnafanya sijui TikTok mara sijui mnatoka pamoja kweli. Danguro yule alomshinda mama bado mdogo, lakini unajikomaza kupitia mwanamume ambaye umeamua wewe. Tangu lini mtu akatembea na bosi? Ulisikia wapi? Tena kilichoniuma si ati kuwa wewe unatembea na Diamond bosi, alafu bosi mwenyewe ana tabia mbaya. Wakazi gani? Wewe chuma tu wela. Bosi ana jina, bosi ana nyota. Kula hela, tengeza jina, tembea. Hata siku akija kukutoa hapo, unajua jinsi gani ya kujigamba. Unashindana na kina Harmonize wewe na kina Rayvanny, wale wanaume. Wale wakiamua leo wanajichikichia kwenda kubeba makaa, kuokota kokoto wajenge manyumba wanaweza. Wewe ukitolewa hapo utaenda kufanya kazi gani kama sio kudanga? Maana utakuwa una jina lakini huna kazi. Mama, jistahili utoke huko. Na sio lazima utoke kwa fujo. Toka kiustaarabu, punguza mambo mengine. Hizi shobo shobo za kuingia malive na kujibizana kisa mwana mwanamume achana nazo. Hawajaisha wapo. Mwanamume mwenyewe mchovu. Hajui ataka kuwa Asake, hataki kujua ataka kuwa Barnaba, sio ataka kuwa Burna Boy, sio ataka kuwa Davido. Mwanamume mwenyewe amechoka, ila mradi tu Zuchu jamani, piga mzigo. Dume lako mwanamume mwenyewe anataka kuwa mwanamke. Wa kazi gani?
Kama kumsikia wasi kwamba jamani, kwani huyu ni nani? Mbona akaongea kwa uchungu dada? Wasema kwamba jamani, mimi namuunga mkono. Mnamuona mjinga basi nyie hamjasikiliza vizuri. Kaongea point sana kabisa, mimi nampigia makofi huyu dada kaongea ukweli wa moyoni. Wasema koma, wacha wivu, mwache Zuchu, siuende ukaimbe kama yeye, kama bosi, nenda ukaimbe kama yeye, kama bosi yake ni mbaya kwako, that's not your business. You cannot force eti akae kimya aache kutembea na mwanaume wake. When someone is accusing her, Zuchu responded to those who were trying to cause aweze kugombana na GIGY Money. Lakini sasa kumbe naye Gigi akili yake ni ya kipumbafu, akajikuta tena anaanza kumwattack. Lakini sio kwamba Zuchu ana makosa yoyote, ila tu ni akili za hao watu ambao walikuwa wanamkosoa. Wasema kaa nyie, huyu dada akaongea point sana jamani. Da, wewe dada umejua kuongea ukweli jamani, umeongea ukweli. Mimi nimekupenda bure kwa kweli dada yangu kipenzi. Sijui unakaa wapi? Sasa muona kama anasema vya maana sana udada. Tuliwaambia sio Zuchu ataharibu kazi kwa kutembea na bosi wake. Kutembea kazini, kazi ni kazi.
Na mapenzi ni mapenzi, lakini sio kuvichanganya vyote kwa wakati mmoja, lazima kuna kitu kimoja kitakuja kikushinde. Zuchu umeshauriwa ushauri mzuri sana. Kama utasikiliza, naomba usikilize. Udada kaongea point, tena point za ukweli. Huyu ni mdangaji, anaongea sana, ila simu moja ya Simba anafika kituoni bila nguo tena, anakuwa anadondoka maji kabisa moja kwa moja huko chini. Kwamba dada anaongea tu, lakini Diamond akimpigia simu kwamba wewe nakuhitaji, basi ni simu moja tu anaenda anakimbia, afu anaenda bila nguo ya ndani huku anavuja maji, yani manake yuko tayari kwa mizagamuo. Anaongea point, lakini udada jamani, mimi nimempenda bure. Sasa kwamba atachuna na atachunwa mpaka ngozi, anatamani na yeye apate nafasi ya kutoka na Diamond. Aache ujinga, wewe tunakujua nyie waga mnakuwaga na njaa nyie mastaa wa hivi. Anaitwa Chimami jamani, huyu anaitwa Chimami. Wasa mbona sekretari wote wanatembea na mabosi wao, au wewe haujui dada? Nenda kwenye maofisi makubwa ndo utajua uchafu ambao unaendelea kwenye maofisi hayo. Masekretari wote wanatembeaga na mabosi wao. Jamani, ana sura nzuri, bora umwambie huyu Zuhura. Jamani, ni kweli kabisa dada, umeongea ukweli. Ni kweli Zuu ajipange kwa pressure, lakini mwanaume wa kumuoa hayupo hapo, anakufa tu na pressure bure. Diamond si muoaji, yeye kama ameamua kuumia basi ndo ajiandae kwa maumivu, lakini si kwa kujiandaa kwa ajili ya ndoa. Anafanya kazi Oman huyu dada, namuelewa mno huyu. Kila chokolandi ajulikani lazima amtaje Zuchu. Naona sivyo Zuchu amekuwa ni trending setter. Wasema huyu akalishe kibwenye chake Mombasa. Yaani wanawake wa Mombasa tabia zao ndo hizo, kuingilia mambo yasiyowahusu. Mimi namjua dada anaishi Mombasa. Sasa sijui tuchague nani. Mwingine anasema kwamba anaishi Oman, anafanya kazi za ndani. Eti wa kazi gani? Wewe ukiambiwa wewe uwe vixen wa Diamond unaweza kuwa chizi. Diamond hawezi hata kuwa na wewe, mpumbafu wewe, mpuzi. Eti unasema huwezi kuwa na Diamond, wewe huyo huwezi kuwa na Diamond. Ila kama kuna ukweli hivi na kawevu kwa mbali dada, lakini kaongea ukweli sana jamani. Zuchu inabidi abadilike. Da, kumbe ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Dada kweli, kwani katoto kasha utoa waraka. Basi kwamba atakutumia atajua hana jamani. Nitakujibu kesho, uwezi mchamba Zuchu kiboya kiasi chafu na mimi nipo. Siwezi kukubali, tutapambana na wewe mpaka mwisho. Zuchu usikubali kuchambwa na wapuuzi kama hawa, wajinga wasiojielewa. Lakini jamani, udada akaongea ukweli, mimi namsupport kabisa na muunga mkono. Alichokiongea kina ukweli 100%. Nyie hata mchambi udada, lakini kashasema ya moyoni. Zuchu badilika, usijipendekeze, usikubali kuendeshwa na mambo ya kipuzi. Nasemaje? Yote kwa yote Zuchu ni kiboko yao, watabaki kubwabwaja midomo yao, lakini Zuchu yeye anakula na ameambiwa atumie pesa kadiri ya uwezo wake. Diamond anampenda huyu binti, mtake mstake, ndo kashachaguliwa na ni mke halali ya Nasibu Abduli. Jamani mimi sina.